Wabeja sana ndaga fijo na kukaribisha katika kipindi cha mziki. Upo nami Mwalimu Samueli katika chaneli hii ya Sadixa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tuna vipindi vingine vilivyopita nyuma. Nenda tembelea chaneli zetu katika mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, TikTok kwa jina la Sadixa Media ST, lakini Facebook kwa jina la Sadixa Mayunga. Na kukumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment videos ili tuweze kutiana nguvu zaidi. Kipindi hiki tunaenda kujifunza kuhusu namna ya kuweza kutambua, kuhusu kutambua muundo wa kinanda. Kinanda ndo hiki. Hili ni darasa tumejikita zaidi, tunafundisha mziki, lakini hili darasa tutaanza na kinanda kwanza. Kuna madarasa pia ya gitaa naendelea, kwa hiyo usikose. Kinanda kama unavyoona hivi, wengine waoga wanashindwa, wanasema piano, keyboard ni nini na kinanda ni nini? Ndugu yangu, hiki unachokiona hiki ndicho kinanda chenyewe. Ni kinanda kulingana na sauti yake ya asili, lakini kwenye hiki kinanda sauti ya asili ndio ile sauti unasema sauti ya piano, sauti ambayo sauti yake ya asili ni hii, ndio sauti yake ya asili. Kuna piano nyingi nyingi, kuna piano, kuna electric piano, kuna bright piano, kuna grand piano, kwa zinasikika hivi. Lakini hiki kinanda unaweza ukasikia sauti ya gitaa mle ndani, kwa sababu kinanda pia kimebeba sauti nyingi. Kimebeba sauti za ngoma, sauti za wanyama, sauti za upepo, sauti za maji yanayo poromoka, sauti za tarumbeta, sauti nyingi zote zipo hapa kwenye kinanda. Lakini ukiwa unajifunza gitaa utakutana na sauti moja tu ya gitaa lenyewe, ila kinanda keyboard imebeba sauti nyingi. Tunaposema keyboard tunamaanisha nini? Tunaposema keyboard tunamaanisha ni keyboard, key. Mwanzo nilikwambia nitasema lugha za Kiingereza, lugha za Kiitaliano, lugha za Kifaransa, ila mziki hauna lugha ya Kisukuma. Keyboard, key. Nikisema key unamaanisha nini? Mtu anasema unaimba key gani? Umehama key. Maana yake ni kwamba key ni neno la kile key asili yake kabisa imetokana na neno la Kifaransa ambalo lilimaanisha clef, clef, C L E F, ambayo maana yake kwa Kiingereza ni key. Tukileta kwa Kiswahili sisi tunasema ufunguo, bodi. Nikisema bodi, Nikisema bodi usije ukaniambia kwamba bodi maana yake nini, usije ukaniambia scoreboard. Bodi maana yake ni ubao. Kwa hiyo tunaposema keyboard tunamaanisha ubao wa funguo, ubao wa funguo ambao ndo huu, ubao wa funguo. Kwa hiyo hii keyboard imebeba funguo hizi. Funguo ndo hizi unazoziona hizi. Hizi funguo kuna rangi nyeupe na kuna rangi nyeusi. Zipo katika muundo rangi nyeupe kama unavyoziona hivi, lakini pia kuna rangi nyeusi ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna fungu la funguo mbili nyeusi na fungu la funguo tatu, funguo mbili, funguo tatu, funguo mbili, funguo tatu, funguo mbili, funguo tatu, funguo mbili, funguo tatu. Imegawanyika namna hivyo. Hizi funguo ukihesabu Ukizihesabu kutoka hapa mpaka hapa, tuhesabu ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Funguo nyeupe kwenye kinanda chetu hiki ziko 36, lakini tunazo funguo nyeusi ambazo zimegawanyika katika mafungu ya funguo mbili na tatu. Sasa tuchukue mbili za kwanza, mbili za pili, tatu, nne, tano. Tuchukue mbili mara tano ni 10, kujumlisha 36, 46. Tuchukue tatu, moja, mbili, tatu, nne, tano. Tatu mara tano ni 15, kujumlisha 46. Wewe kwenye kipindi cha hesabu ulikuwaga wapi? 61. Kwa hiyo kinanda chetu kina jumla ya funguo 61, lakini kuna vinanda vingine ambavyo vina funguo nyingi zaidi. Kuna funguo 88, kubwa kirefu. Kwa hiyo hizi ndo funguo zetu. Hivi unavyoviona hivi, hizi zinaitwa modulation. Hizi zinaitwa modulation ambazo pitch, kuna pitch bend, pitch tumejifunza maana ya pitch ujue. Kwa hii inaifanya sauti iwe either juu ama chini, lakini kuna vibrato hii hapa, vibrato. Kwani hujui maana ya vibration? Kwa hiyo ukiwa unapiga huko au unazungusha haka, maana yake ni kwamba sauti inakuwa ina vibrate, mtetemo. Kuna batani nyingi. Kuna sasa vinanda vinaenda vinatofautiana. Vinanda vinaenda vinatofautiana tofautiana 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 kulingana na muundo. Hiki kinanda unawashia hapa, on off. Kwa hiyo kuwasha ni hapa, kuzima ni hapa. Hii hapa ni ya kuongeza sauti. Lakini hiki hapa kidubwasha kulingana na kinanda changu hapa, unakuwa unatafuta hizi nani voice au style hapa. Style maana yake nini? Tukiangalia hapa tunaona tumeandikiwa style. Hii style maana yake ni miondoko, ile rhythm ndio maana ya style. Tuna mahala tumeandikiwa voice. Hii hapa voice, voice style. Kwa hiyo style ndio hizi hapa, unakuja unachagua hapa unapotaka kupiga. Lakini kuna voice. Voice unaweza ukatumia kuandika namba tu hapa, au unaweza ukatafutia. Ukibonyeza tu hapa huku inakuletea hizo voice. Unaweza ukatafutia namba hapa, ukaangalia hapa namba ngapi inayotafuta voice. Voice zetu ni hizi huku. Hapa tumeandikiwa voice. Kwa unaweza ukatafutia kwa namba au ukatafutia kwa hii. Lakini utaniuliza hii ni nini? Hizi ni speaker bana. Asante. Cha muhimu sana kwako wewe beginner mwenzangu, unatakiwa uelewe huu muundo wa kinanda, muundo wa funguo tuliojifunza, utatusaidia kipindi kijacho. Asante kwa kusikiliza. Uko nami Mwalimu Samweli ndani ya channel ya Sadixa Media Studios, na kukaribisha na kualika kulike, kushare, comment na kusubscribe videos. Asante.